Kama ilivyo desturi katika kusherehekea sikukuu za mwisho wa mwaka, ambapo watu wengi hutembelea maeneo mbalimbali yenye hadhi ya burudani ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha na kusherekea. Tupate taarifa zaidi.
Kwa upande wa wakazi wa Dar es Salaam, maeneo maarufu yaliyozoeleka ni fukwe za bahari, ambapo Channel 10 leo imeshuhudia mamia wakazi wakifurika kusherekea sikukuu ya Krismas. Fukwe ambazo zimekuwa maarufu ni pamoja na Coco Beach, fukwe za bahari katika hoteli zilizopo katika mwambao wa bahari ya Hindi, fukwe zinazozunguka eneo zima la Kigamboni na baadhi ya hoteli zenye mabwawa ya kuogelea. Wakizungumzia sherehe hizo, wengi waliofanya mahojiano na Channel 10, licha ya kuelezea furaha walionayo, wamehimiza amani miongoni mwa sikukuu hizo ambazo huambatana na siku kuu ya mwaka mpya.
Wengi wameshindwa, lakini mimi namshukuru Mungu pamoja na familia yangu wote tumefika salama. Kwa hiyo tunapokea kwa furaha. Kwa hiyo napenda napongeza Tanzania wote kwamba hii siku iwe ya furaha na amani kwa kila mmoja, yani aipokee kwa furaha zaidi.
Nashukuru mwaka ndo enda mwishoni, tujipange kupokea mwaka vizuri. Tuachane na lopita, tugange anaokuja. Afu kingine leo nashukuru na nikiangalia naona amani itakuwepo sana, kwani muda mwingine nakuwa hamnaga amani hapa, ila leo amani itakuwepo.
Wakristo wote nchini wameungana na wenzao kote duniani kuadhimisha sikukuu ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo yapata miaka 2000 iliyopita. Upendo Msuya, Channel 10, Dar es Salaam.